Historia ya eneo hili mnalikumbuka vizuri nyinyi watu wa Kinondoni bila shaka. Mnyonge unakumbuka? Nakumbuka. Mwaka 2009 niliwahi kuwafukuza wafanyakazi wote wa taaluma ya ardhi mkoa wa Dar es Salaam. Chanzo ni hiki. Kinondoni hamuishii kujifunza kunywa kwa kiwanja hiki. Mlimpa mtu mmoja anaitwa Tanzania Building Works kwa magendo kibali cha kujenga hapa. Hii ni open space imeexist kwa miaka mingi, tumeitunza hii open space. Lakini mlimpa Tanzania Building Works, nikamkuta anacho kibali pale kwa Magesa mezani, anajenga asichokijua. Nikaunda tume ya kushirikisha walimu wa chuo kikuu cha ardhi, ndio akagundua madudu mengi Kinondoni hapa, open space zote mnazigeuza mnavyotaka kinyume cha sheria. Tukafuta na tukafanya uamuzi, ni marufuku kujenga open space hii. Lakini katibu mkuu wangu Rutabanzibwa aliwahi kufungwa kwa contempt of court hapa, alikataa kutekeleza uamuzi wa mahakama. Mahakama ilimpa mtu mwingine hapa kwamba tumpe fidia kiwanja hiki, akakataa, wakamfunga, tukamkomboa kwa shilingi 500,000 kiwanja hiki hiki. Mheshimiwa Rais alitutuma pale, mlitoa kibali cha ujenzi Golden Tulip kwenye eneo la open space ambalo nalo Golden Tulip alilipata kimagendo. Lilikuwa ni eneo tulimpa parking kwa ajili ya mikutano ya SADC, akahonga, akapata hati, mkampa kibali, tukavunja. Na akaagiza eneo lote hili la Coco Beach lisijengwe tena. Tulikwenda wote tukaenda kuvunja mpaka na mabati yale. Hataki kuona matangazo tangazo eneo hili libaki wazi. Kwanza kuna mpango wa serikali mkubwa wa kuboresha eneo hili. Tunajenga Selander Bridge ambayo matoleo yake yataishia maeneo haya. Tulifikiri mungesubiri kwanza tuone mpango mzima wa Selander Bridge na barabara zake zote eneo la Coco Beach imeishia wapi. Mlitaka kujenga, mlimpa contractor Tanzania Building Works pale Coco Beach. Tumewazuia kwa sababu mnavyovijenga nyinyi ni vya kibiashara. Rais amesema fukwe zitumike kwa wananchi wote huru. Tulizuia ujenzi pale, na siku ile tumevunja pale, akasema eneo la Coco Beach lisijengwe. Leo mara ya tatu nashuhudia tena mimi mwenyewe hapa hapa, na bahati nzuri bado nipo, najua hii historia. Narudi hapa. Hakukuwa na sababu yoyote mkurugenzi, hamna kiu ya viwanja vya michezo Dar es Salaam. Kama mnataka kudevelop viwanja vya michezo, si lazima muingie kwenye open space hii ya thamani. Hawa wote wanaokaa hapa wana majimu, wana hela ya majimu hawa. Hawana shida ya kucheza michezo ya watu watonatwana hapa. Wote wanaoishi hapa wana hela ya kwenda gym. Hivi mkilitunza ili eneo likakaa likatunzika likaboreka, tukapanga pamoja eneo lote hili, tukimaliza hizo infrastructure, mna hasara gani? Mna haraka gani? Huyo ni Breweries kweli aliyechagua kwamba anataka hapa? Kwa nini msijamchagulia mahali pengine? Why kila mara mnatempa hapa? Rais anakataa, nyie mupo. Mimi nimekuja hapa nimefukuza na watu, nyie mupo hapa hapa. Why Coco Beach? Hivi likiwakalia hivi linawakera? Ili wazo lazima lina mtu mmoja. Mea, ili eneo linawakera likikaa wazi.
Hapana.
Viwanja viko vinne hivi. Vimewashinda. Kuanzia leo nitavichukua, nitatoa hati itaandikwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi. Maana nyie mmeshindwa kumanage, mna tamaa. Hivi unajenga kadubasha kama haka, alafu eti mchezo ndio nausikia mimi Tanzania. Unajenga pitch, uwanja wa mpira kabisa Mkapa, Benjamin Mkapa Stadium ya watu watano hapa. Alafu unasema utawasaidia Watanzania wote. Watanzania gani atatoka Mbagala watu watano watakuta wameshaja hapa? Open space zote mkurugenzi, nikukumbushe, zinatawaliwa na sheria. Nimeshauliza majirani wote hawakushirikishwa. Matumizi yoyote ya open space yanapobadilishwa lazima yashirikishe wadau majirani wanahitaji. Lakini la pili, hii haiwezi kuwa, afisa mipango miji umewadanganya, haiwezi kuwa temporary structure hii ya manondo. Open space zinajengwa temporarily kwa temporary structures. Huwezi kutia nondo hapa alafu ukasema ni temporary structure. Hili ni jengo la kudumu. Jengo la kudumu kabisa. Mimi ningekuwa na akili ningejua labda kwa sababu mna timu ya Kinondoni, hata Kinondoni watafanya mazoezi. Timu ya Kinondoni na watu 22. Mna akili nyie? Nyie mnacheza mpira wa watu watano. Hata timu yenu tu ya wilaya haiwezi kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwanza mmekiuka sheria, hamkushirikisha wadau, Hatukukuta mabango yote hapa mmebandika kwamba eneo hili tunataka tuliwekee matumizi haya ya kudumu, lakini tunabadilisha matumizi. Sasa tumeamua nyinyi wananchi huku Coco Beach tunataka tuwajengee uwanja wa kucheza watu watano watano. Hamkufanya. Lakini uko mwongozo, nyinyi halmashauri za wilaya uwezo wenu ni kupanga tu open space, lakini kuzibadilisha matumizi hamuwezi mpaka mshirikishe wizara. Na narudia tena, kote makamishna wasaidizi mikoa yote, ndio maana nimewaweka. Hakuna halmashauri yoyote kubadilisha matumizi ya open space mpaka nyinyi ofisi zangu za mikoa zilizopo kule chini ya makamishna wasaidizi mjue. Mna uwezo wa kupanga tu, lakini kubadilisha hamna. Mkurugenzi, mna uwezo wa kupanga tu, ndio mamlaka ya upangaji, lakini kwenye open space hamna uwezo wa kubadilisha matumizi mpaka wizara zijue. Mkishajipangia tu kwamba hii ni open space, imekula kwenu, haibadiliki mpaka mu exhaust revenue zote, avenue zote, kwamba hamna uwezo wa kufanya lolote isipokuwa kwenye open space. Hizi open space zibaki, na nataka makamishna wasaidizi wapekue open space zote zinazotamaniwa tamaniwa namna hii, lazima zirudi kama open space. Hizi ni land bank za thamani za wananchi. Mkishapanga nyinyi wapangaji kwamba hii ni open space, inatoka mikononi mwenu, inakuwa ni mali ya wananchi. Kwa hiyo mnapotaka kubadilisha, si kazi yenu, lazima wananchi waulizwe. Jamani, ile ardhi yenu sasa tunataka kuipora, tunataka kutengeneza kiwanja cha watu watano. Hamwezi kukaa kule mmejifungia, mnapora ardhi ya watu wote maskini wa Dar es Salaam, halafu mnatengeneza kitu cha watu watano. Na DC upo rafiki yangu, na sijui kama wamekushirikisha. Mambo makubwa haya, open space zinatawaliwa na sheria, si issue yenu tu. Halmashauri ni mamlaka ya upangaji kamili, ndio afisa mipango miji, lakini kubadilisha matumizi haya hamna uwezo huu. Na nataka hili nirudie tena nchi nzima, ni marufuku kwa watu wangu kuwashauri vibaya wakurugenzi kubadilisha master plan. Master plan hamna uwezo wa kubadilisha, nyinyi mna uwezo wa kuzipanga tu, zibaki kama zilivyo, haziwawashi hizi, zitawasaidia baadaye. Sisi tutakufa, vizazi vijavyo vinahitaji, miji hii inahitaji kupumua, lazima zibaki master plan. Hapa pataendelea, mtaendelea kupatunza kama palivyo, mtasafisha, wananchi wataendelea kushughulika kama palivyo, na tulisema kama serikali tutashirikiana pamoja na wadau wenye jiji hili la Dar es Salaam, tupange pamoja matumizi bora zaidi endelevu ya eneo hili la Coco Beach. Tumwache Mheshimiwa Rais amalize kazi yake ya kutuwekea hiyo infrastructure, miundombinu hiyo, barabara hizo. Watu wakitoka Selander Bridge watatolea hapa, wakitoka pale watakata kona hapa, watapita hapa. Hizi barabara zote zinaboreshwa. Baada hapo tutapata kitu cha maana kidogo. Kama mlikuwa na nia njema, mna wadau wa kujenga viwanja vya michezo, tunazo shule za sekondari hapa Kinondoni, mkajenge, mwapeleke hao wadau wakajenge viwanja kwenye shule za sekondari ili mfufue na vipaji kule, watu wajifunze kwa vitendo kwenye shule za sekondari. Tuna viwanja kila shule, lakini yako maeneo mapya tuliyopanga kama Mbweni na maeneo mapya tuna yote yana viwanja vya michezo. Vile ni vya michezo. Hii ni open space. Msigeuze open space kuwa viwanja vya michezo, hapana. Mkipata mfadhili wa michezo, nendeni mkajenge kwenye viwanja vya michezo vya mashule ya msingi, shule ya sekondari na vile vilivyopangwa kwa ajili ya shughuli za michezo. Open space zibaki kwa matumizi yote ya umma. Nataka mtu akijifurahisha anatembea na umbwa wake hapa atembee. Siku ya Jumamosi mtu anataka kuuza karanga hapa auze. Mtu anataka kuuza mihogo, amechoka kukaa kule chumbani kwake, aje kupumzika hapa na kiti chake, aje akae. Lakini msianze kufunga ili eneo kwa majengo kama haya. Hapana. Hii ni marufuku. Na hii itakuwa ni mara ya mwisho. Haitatokea tena kwa Kinondoni. Chini ya meya huyu ambaye anajua historia hii, haitatokea. Kwa sababu huyu nilikuwa naye miaka yote. Hata nilipokuja kuwafukuza wale wafanyakazi wa halmashauri zote nilianzia Kinondoni na huyu alikuwepo. Kisa ni hapa hapa. Hapa mnapatamani sana, kuna nini? Milioni 300 ndo ziwatoe roho. Hivi unakuja kumkaribisha mtu meya kwamba mradi wako wa kwanza ni kuharibu open space uliyoikuta? Alafu kiwanja chenyewe unajenga cha watu watano. Mbona unaoingiza mkenge wa afisa mpango miji? Kiwanja cha watu watano umekiona wapi cha mpira? Eneo la prestige la heshima kama hili unajenga kiwanja cha watu watano?
Kwa hiyo nakwambia Mheshimiwa Meya, mradi huu unakufa leo. Sawa? Unakufa leo. Eneo hili la open space linabaki kama lilivyo na viwanja vinne intact. Endeleeni kulitunza, pangeni matumizi ya muda, wananchi waendelee kuja kuzoea kuosha magari hapa na kupumzika wanavyotaka kama ilivyokuwa, na Mheshimiwa Rais anabariki uamuzi huu, na kwa sababu ndio maana aliagiza na eneo lile la Coco Beach msiliendeleze sasa. Twende kwa hatua. Serikali ni endelevu. Leo tuna akili ndogo, kesho tutapata akili kubwa. Tusubiri akili kubwa, tutapata mambo makubwa ya kuendeleza pale. Lakini eneo hili Bwana DC haliendelezwi tena. Nataka kuona hizi bati zinaondoka leo na kazi inafanyika leo na panabaki wazi. Hii ni open space yako. Ningekuomba meya wewe na kujua sana Songoro, mnyonge, tena jina lako mnyonge. Pitia open space zote. Inawezekana nyuma nyuma huku kuna watu wanashughulika nazo tena. Mmeshakula sana, najua hiyo ripoti inayo, iliwaondoa hata wakubwa fulani hapo. Lakini open space Kinondoni na Dar es Salaam zimechezewa na mijini. Tafadhali open space hazichezewi. Halmashauri pangeni, hamuwezi kuzifuta. Lakini la pili, fukwe si mali yenu nyinyi halmashauri kuzigawagawa. Fukwe zote zinatumiwa tu, zinagawiwa tu kwa matumizi ya kibiashara au hoteli chini ya kamati ya ugawaji wa ardhi kitaifa. Kwa hiyo halmashauri zote nchi hii hamna uwezo wa kugawa fukwe. Hamna uwezo wa kugawa vilima, labda kwa ajili ya madini ndio kuna wizara nyingine. Hamna uwezo wa kugawa visiwa. Imetokea sasa halmashauri mnagawa visiwa, mnagawa fukwe. Sio kazi yenu. Ni kazi ya National Land Allocation Committee. Kwa sababu kule tunatarajia wawekezaji wakubwa waje kuwekeza kwenye fukwe. Na ni marufuku mtu yoyote aliyepata kibali cha kujengwa kwenye fukwe kuzuia wananchi kuingia kwenye fukwe kwa kuwatoza pesa, ni marufuku. Fukwe ni wazi kwa kila mtu. Ukipewa kibali cha kujenga kwenye fukwe, ujue mwananchi atakatisha, ataingia mpaka kuona maji bure. Kuna trend huku masiklifu, mawapi huku mawapi, watu wanazuia watu kuingia kwenye maji, ni marufuku. Watu waruhusiwe kuingia kama Coco Beach mpaka kwenye mchanga, kwenye hoteli zote za beach waingie mpaka kwenye mchanga. Ni marufuku maskini kuzuiliwa kwenda kuona mchanga au bahari kwa kutozwa pesa. Fukwe ni mali ya raia wa Tanzania na ni huru kwa kila mmoja. Kwa ajenda ya leo ya kujenga hiki sijui pitch, uwanja wa mpira wa watu watano, marufuku. Unaitwaje kwa maana ule tumezoea football. Huu unaitwaje?